Tukirejea humu nchini, wafanyabiashara katika fuo za bahari wameanza kupokea mafunzo ya utunzaji mazingira, hasa plastiki zinazoathiri viumbe vya baharini. Wadau katika sekta ya mazingira na bahari na maziwa wamedai kuwa uchafuzi wa mazingira, hasa utumiaji wa plastiki katika fuo za bahari na maziwa, umechangia pakubwa kupungua kwa samaki.
Just do some unit or two of that, then you can be what they call a develops. But then people had not identified that niche organization and what you're doing to become more effective. And to do so they just did that, and guess what?
Plastic. Ubaya ni kwa watu ambao ni warejareja sana sana, yani the small business people bado hawajataka kuchangamkia namna biashara kama hiyo. Kuna a lot of awareness ambao bado tunafaa tufanye kama shirika pamoja na county government na wengine ili tupunguze hizi takataka, kwa sababu watu wanapenda waende beach wapate beach safi, watasifu, utaona watapiga selfie, lakini wao wewe mwenyewe atatupa plastiki ambayo sasa anaharibu yale mazingira, kesho hawezi kuja kurudi.
Waste is a resource that's just in the wrong place. So how can you use the existing plastic? And that's what also innovation is around and scaling up of businesses. So how can you use the plastic to remodel or to use it for a different setup? So our agenda or our key thing is to help businesses come up with better solutions to deal with the plastic menace from a economic perspective, because you need the people who are going to recycle or upscale it, or we also need the collectors. But I will say that waste starts at the home level.